Wilaya ya Mbarali maarufu kwa kilimo cha mpunga na ufugaji katika maeneo mengi ambayo yanazungukwa na hifadhi ya taifa ya Ruaha. Wakati serikali ikiwa imeshatoa utaratibu wa kuviondoa vijiji 920 vilivyokuwa ndani ya hifadhi, Umoja wa Jukwaa la Wakulima na Wafugaji wanaiomba serikali kupeleka sheria itakayowapa hadhi ya umiliki halali wa vijiji hivyo. Christopher Uhagile ni katibu wa jukwaa hilo.
Wametekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais ya vijiji 920 kuviondoa kwenye hifadhi. Lakini sisi kama jukwaa la wakulima na wafugaji Mbarali tunasikitika kwamba pamoja na utekelezaji huo hatujaona mchakato wa kurekebisha sheria. Kwa kuwa ndugu zangu wote mnafahamu kwamba jambo hili ni la kisheria, na ndio maana ziliundwa tume ili mchakato huo uende ili kwenda kurekebisha sheria. Kwa sisi kama jukwaa, pamoja na hatua nzuri zilizochukuliwa, tunaomba Mheshimiwa Rais aendelee kutolea macho jambo na atoe maelekezo jambo hili likamilike, sheria hizi zirekebishwe, mipaka hii irekebishwe, na bunge kupitia Wizara ya Ardhi wapeleke mswada huo bungeni ili sheria hizo zikarekebishwe. Lakini kuwa na majibu rahisi tu kwamba hivi vijiji vyote viko salama, maisha yanaendelea, sisi kama jukwaa tunaona si sahihi, kwa kuwa sheria bado hazijarekebishwa. Kwa pamoja tumetoa maelekezo hayo na tunadhani serikali tusaidie sana katika mazingira hayo, kwa kuwa Mbarali yetu hii asilimia zaidi ya 80 ni wakulima na wafugaji, na sote tunategemea rasilimali ardhi ambayo ndio msingi wa kuendesha shughuli zetu za maisha. Kwa heshima na unyenyekevu, kwa mapenzi na dhamira njema ya kiongozi wetu ambaye ni rais wetu, kwa kweli ametoa maamuzi magumu sana ambayo hayajawahi tokea duniani. Maamuzi ya kupunguza maeneo kutoka kwenye hifadhi kurudi kwenye vijiji, sidhani kama kuna nchi yoyote duniani imewahi fanya maamuzi hayo. Ni maamuzi yanayoonyesha upendo wa dhati kwa wakulima.
Gile anasema bado kuna changamoto kwa baadhi ya wafugaji kukamatwa kwa mifugo yao ikiwa nje ya hifadhi.
Lakini pia kumekuwa na shida sana ya wafugaji. Hii iko sana kwenye upande wa wafugaji, kwa sababu bado kuna utata kwenye baadhi ya maeneo. Wafugaji wanaamini maeneo yao, hifadhi wanasema ni maeneo yao. Kwa hiyo kumekuwa na hali ya mifugo kukamatwa kwenye baadhi ya maeneo na kutozwa faini. Lakini kwa kumekuwa na michezo ya kuchukua mifugo na mingine kuingiza huko kwenye hifadhi kwamba kuna tatizo hilo. Kwa hiyo hili tatizo sehemu kubwa limekuwa linajitokeza sana kwa wafugaji ambao wao ni mobile. Sasa tukijua mipaka kwa mujibu wa sheria inatupa uwepesi.
Mtagiri Mbigiri ni mwenyekiti wa jukwaa hilo, anaonya baadhi ya wafugaji kutotii sheria.
Hawa tusichonganishwe na wakulima kwa kwenda kunyang'anya maeneo ya wakulima na kuyafanya kuwa ya malisho. Kama maeneo haya yalishafanywa, tulishakosea sheria hapo nyuma, maeneo haya yakageuka kuwa ya wakulima, tuyaache yaendeshe shughuli, tuwaache wakulima waendeshe shughuli zile, tusibadilishwe tena na kwamba maeneo yale ni ya. Tunaleta ubabaishaji na matokeo yake vurugu na amani itapotea. Lakini mwisho kabisa nimalize kwa kuiomba serikali, ile taasisi inayohusika na swala la NARCO, waone ni namna gani NARCO ile badala ya kuwapa watu wanaotoka nje ya Mbarali.
Katika ziara aliyofanya mapema mwaka jana, Rais John Magufuli aliwataka wakulima na wafugaji kuheshimiana wakati serikali ikiainisha mipaka ya GN 28.
GN ambayo imechukua baadhi ya vijiji vingine, tutaangalia ni vijiji gani vinatakiwa kubaki kule na vijiji vingine tunaweza tukafuta, ili wananchi wakae kwa raha. Mbarali na wanambarali tunawahitaji katika uzalishaji, kamwe hatutawatupa, kamwe hatutawatupa. Huwezi ukawa na bonde tu halafu watu hawalimi, hati kila bonde unaloliona ni la hifadhi, kila bonde ukienda ni la hifadhi, kila bonde huku ni hifadhi. Ule napo ni kukosa busara. Mabonde mengine lazima tuyatumie kuzalisha na kuleta utajiri kwa wananchi. Kikubwa kinachotakiwa kuangaliwa, sisi pia tuyatunze hivi vyanzo vya maji. Tusikate miti bure.
Tusibadilishe mwenendo wa mto. Angalau hata kama unachukua maji yachukue, baada ya ukishatosha yafunge, yaendelee kwenda kutumika.
Adolf Mbata, TBC Ardhio.